Shule ya upili ya wavulana ya Bukhalalire, wadi ya Marachi ya Kati, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, inakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto usiojulikana chanzo chake kuteketeza bweni moja la shule hiyo asubuhi ya leo. Jeremy Omondi anatuanzisha taarifa zetu.
Hii ndio taswira ya moto wa saa 2 asubuhi Jumatatu hii katika shule ya wavulana ya Bukhalalire, bweni la Kofi Annan katika shule hiyo likiteketea. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Mkati Didmo, moto huo ulizuka mwendo wa saa 2 asubuhi wakati wanafunzi wakiwa kwenye gwaride.
Immediately we cleared our assembly. Student left for class and a student came running from the dormitory area reporting that a dormitory in the name of Kofi Annan was burning.
Ni bweni linalowastiri wanafunzi 170 na hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika mkasa huo, ila kila kitu kilichokuwa ndani ya bweni hilo wakati huo kiliteketea.
Kila mwanafunzi alipoteza mattress na beddings na some belongings.
Kufikia sasa chanzo cha moto huo hakijabainika. Maafisa wa ujasusi katika kaunti ndogo ya Butula wakiwa wameanzisha uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huo.
We tried put off the fire with our fire extinguishers, but the fire was too much.
Mwakilishi wa wadi ya Marachi ya Kati Shadrack Masinde alipofika shuleni humo ametoa wito kwa wanafunzi wa zamani wa shule hiyo kutoa msaada wa dharura kwa wanafunzi hao.
Tafadhali njooni mtusaidie hawa vijana 170 ambao wameathirika, na tumemsikia mwalimu mkuu na board of management ambao walikuwa hapa asubuhi wakasema watoto wote hakuna ambaye ataenda nyumbani. Kile tunajaribu kufanya ni kama tutapata zile vitu ndogo ndogo za kuwasaidia kama blanketi, godoro ya kulala.
Hata hivyo, usimamizi wa shule hii umesema hakuna mwanafunzi yeyote atarejeshwa nyumbani kutokana na tukio hilo, ila wanahitaji msaada wa dharura.
Sasa emergency zenye tunataka tusaidie ni kama tunaweza kuwa na mattresses na bedding so that we settle them in a room as we continue with our academic programs.
Nikiwa katika shule ya wavulana ya Bukhalalire, wadi ya Marachi ya Kati, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.